Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto bwana anazidi kulitikisa jiji akiwa bado Uturuki huko.
Si hivi bado yuko Uturuki eh?
Eh bwana, eh bwana,
Hajarudi Bongo. Anakula burudani kule bana. Nakwambia yuko kule kwa ajili ya good time na sio for long time.
Wanasema hivi bwana kwamba kule Uturuki Fred Vunjabei kasimamia mchongo bwana.
Kuna wengine bana niona akasema kwamba nyie mnamuongea si kaenda wapi wakati kaenda kufuata mzigo Uturuki. Inasemekana kule ni bidhaa kidogo zina bei che sana.
Ndio maana watu walikuwa wanasema leta viatu.
Leta viatu, leta nguo, maana yake ni kwambia Uturuki ndio sehemu ambayo kidogo bidhaa viko bei chini sana, kama ni sawa na bure. Kwa ukija huku hata kama utatumia gharama ya usafiri na nini na sehemu ya kulala, lakini ukija huku na mzigo ambao utakuwa umeuleta utapiga bei, utapiga mabegi ya kutosha.
Okay. Unarudisha mara nne. Na sasa kuna wengine sasa ndio hivyo wanaamini kwamba ameenda kikazi, wengine wanasema bwana Vunjabei kasimamia mchongo bwana, ameenda kule kule bata.
Wadai ameenda Vunja Bei. Ah, kawaida ndugu yangu, utafanyeje? Unajua Vunja Bei bana, unajua ni mtu mkubwa sana.
Kiwa na pesa.
Na kipindi cha nyuma kuna watu walianza kusema Hamisa ana mimba Vunja Bei, Hamisa mara ana mimba si ya Mondi, mara sasa hatujui hiyo mimba ilipotelea wapi, si bado ipo, hatujui. Au ndo kwamba haitaki kukua, au ndo kwamba mimba zake zile za shangazi inaharibika tena.
Mimba haitaki kukua.
Kinatuombea hayo bana, sisi tunaombea aje mjomba tumuone.
Sasa bwana, sasa kama ni michongo za hivi, kumbe ukiwa na nafasi ya pesa bwana unaamua kila kitu bwana.
Kila kitu bana, naamua Vunja Bei ameweza kumpeleka.
Ni maneno ya watu lakini usiconfirm.
Ila si unajua walio wengi unajua wakisema maana yake wanamaanisha. Kuna wengine labda wanaongea hivyo baada ya kufika dukani kwa Vunja Bei akamuulizia akasema ameenda bana Uturuki.
Uturuki.
Nasema Uturuki tena, mbona Hamisa yeye pia yuko kule? Kwa hiyo ni waenda kufanya matumizi.
Aenda kufanya matumizi bwana.
Kabisa.
Sasa akiwa bado yuko kule, Hamisa Mobetto ameendelea kulitikisa jiji bado. Yaani yuko kule kule lakini bado anazidi kupachika jumbe tofauti tofauti ambazo kwa kweli zinabaki zinachanganya sana watu.
Na Kweli.
Unajua Hamisa Mobetto walimcheka sana kipindi cha nyuma kwamba huyu mdada mara anateseka, hana pesa, mara sijui amesaini dili kwa pesa ndogo sana ili aweze kumtetemesha Kumtetemesha Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Sasa mwanadada huyu ukiachilia mbali na maneno yote hayo ambayo wananzengo wanayazungumza kwake au na maisha yake, amekuja kuandika ujumbe ambao unasema kwamba riziki ya mwanadamu ni ina siri kubwa sana.
Kabisa. Riziki ya mwanadamu
Riziki ya mwanadamu ina siri kubwa sana.
ina siri kubwa sana. Kweli.
Ndiyo maana kazi ya kutoa riziki hajapewa mtume yoyote wala malaika yoyote. Kazi hii huifanya mwenyewe muumba. Akiwa na maana ya kwamba hii kazi anaifanya Mungu mwenyewe
Mwenye, yani maanake hakupewa malaika wala mtume yoyote.
wala mtume yoyote.
Kwa maanake kama utaomba riziki kwamba unaomba kwa mtume hautafanikiwa, hata kwa malaika huwezi kufanikiwa. Kwa maanake hata kwa mtu tayari sana
Kwa maana yake hii kazi inafanywa na
na muumba mwenyewe. Okay?
Anasema kwamba hivyo pamoja na vizingiti vya mwanadamu hatakuwa na uwezo wa kuzuia riziki zako.
Da. Mtaongea sana na vizingiti vya wanadamu.
Pamoja na vizingiti vya mwanadamu hakuna atakayeweza kuzuia riziki yako. Pambana, usikate tamaa.
Kwa hapo manake ni jibu tosha kwa watu ambao wanamuongea mara hauwezi kuzuia riziki yangu, kama ipo ipo, haipo.
Kwamba nyie hata mfanyeje, ipo na haipo.
Kwa manake
Wanasema riziki ni foleni.
riziki mafungu saba
Ni kwamba kila siku wanasema riziki ni foleni, kwamba kila siku anasogea
inasogea moja moja. Kwa hiyo unajikuta upo mwisho, au kuna wengine bado hawajapanga mstari kabisa, yani wako mbali na ile riziki. Yani kwa hiyo wale wengine mstari ukishaisha na hata sema ngoja nikapange mstari nikapewe cha kwangu. Kwa manake hata kama kitokea watu binadamu ambao wana chuki za ovyo wanataka kukuzuia usifike mbali, hawataweza.
Hawataweza.
Hawataweza. Kwa maana kama kuna watu ambao wanamwangia hata biashara yake isiende, hamwezi.
Maana wasahau.
Maanake ya maisha yapo. Unakuta watu wana kitu fulani ila wanataka watengeneze njia yoyote ili waweze kukushusha wewe uonekane umerudi zero, alafu endelee kukucheka.
Unajua sasa na ile deal sasa la Hamisa kusaini, wakasema amesaini kwa deal ndogo, amesaini kwa pesa ndogo.
Kusaini ile deal. Kajipendekeza, yani kwamba kalilazimisha yeye mwenyewe, alafu akasaini kwa pesa ndogo sana. Kwa maana yake yale madili kumbe waga wanasaini kwa hela ndefu. Kwa sababu kama Gigy Money anasema deal ambayo ilichukuliwa na Nandy milioni 10.
Milioni 10.
Sasa kama Gigy milioni 10 maana yake Na huyu hapa naye kweli ilikuwa nataka hata alipo hata 20 au 10 au 10 au 8.
Ya 10 na yeye au 8, lakini akasaini.
Kwa maana kwa milioni 2. Sasa tunakwambia kwamba hivi yani alichokifanya hatari sana hapo.
Watu wanajua mpaka mikataba ya watu. Mkataba siaga ni mtu na mwenye kampuni, lakini mtu anajua pesa.
Yeah, siri. Labda mwenye kampuni anaamua kuvujisha naye, au mashoga zake anawaambia mashoga zake na Hamisa anamwambia bana hii dili bana, unajua nimesaini kwa milioni 2.
Mashoga na wenyewe wanawaambia watu
Mashoga zao nayo wanaokuambia basi afika ile dili basi na hela basi kaseni si kwa laki ngapi, yani si, anapunguza naye tena si laki ngapi, mara yeye anadai milioni 2 lakini haina, sidhani kama kuna inafika. Maana wewe kwa kurukia madili hiyo ni hatari, hata hela yoyote yani yuko lazi. Kwa maana yake anasema kwamba mimi nishapata dili, hata nyie wanadamu mje na vizingiti gani, riziki ni yangu, hamwezi kunizuia.
Riziki ni yangu, hamtanizuia. Yuko Uturuki anakula bata,
Anakula bata, afu mwisho wa siku atakuja na mzigo wa kutosha, afu ataambia karibuni Mobeto Stylish, hapo tumekuja na vitu vipya.
lakini inawezekana sio mzigo ndugu yangu, inawezekana kweli
Ameenda kula burudani, anasema for a good time and not for a long time.
ameenda kula, kwa sababu anasema kwamba we are here for good time, not for a long time.
Kwa maana yake upo kule kwa ajili ya kufanya tu matumizi. Da, hatari sana ndugu yangu, tafute pesa mama mkwe.
Watu wanakuja bei. Tafuta pesa mpaka mama mkwe wanasema mme wetu kafika.
Ndio tukafika. Au tafuta pesa mpaka ex wako hata kama ameshaolewa akikuona anamwambia mume wake unashatembea naye huyo, kwa sababu tu una pesa.
Mume wako naye anakwambia habari yako bwana.
Vipi bwana? Kwa sababu una pesa.
Mume wake anashangaa baada ya kupanic. Habari yako bwana.
Ana habari yako bana. Yaani mke wako, yani jiulize tu ex wako anamwambia mume wake huyu nishatembea naye. Kwa sababu ukiongea jamaa unayemsifia hana hela, mabanzi atakuhusu vibaya sana. Wewe ushatembea na huyo? Bana nishatembea naye. Ndio si niko yule nilikuwa nakwambiaga. Kumbe hata sio mimi. Si ndio nilikuwa nakwambiaga. Kwa utafuta pesa. Mpaka mama mkwe akikuona asema karibu mume wetu.
Watu wanaweza watafuta pesa mpaka watu waseme kwamba una nyoka, una joka ndani kubwa linatemaga pesa.
Linatema pesa. Kweli.
Sasa hivi Simba watu wanakimbilia huko, utakuwa na joka huyu.
Mtu ukiwa na mafanikio makubwa sana, jamaa vipi huyu? Atakuwa na mbuzi natema hela humo ndani. Mbuzi iko chini ya ardhi, ikitoa hivi shingo ni mabia ya kutosha. Unaenda kununua Lamborghini. Ni hatari sana. Kwa Hamisa yuko kule anakula burudani bana.
Ya, yuko kule anakula burudani bwana.
Anakula burudani.
Watu kama ni kweli kule kapelekwa na mshikaji au kamfuata mshikaji labda wa kule kule Uturuki. Maanake hao ni watu ambao wameshatafutaga pesa.
Kitambo sana. Wewe jiulize mtu kama unamkatia tiketi ya ndege.
Mtu njoo bwana.
Njoo kwa mtoki.
For short time.
Wewe njoo just one week afu unarudi. Sema okay, hamna shida. Anaenda. Ndugu yangu pesa hizo. Tafuta pesa ndugu yangu.
Hela.
Tafuta pesa mpaka kwenye group la WhatsApp la familia unakupa picha yako wewe peke yako. Yaani wewe ndo wanakutegemea. La sivyo ndugu yangu tutakuwa tunaangalia tu hivi kwa wenzetu. Maisha ni magumu sana.
Hata ukinyosha mkono kwenye kikao cha familia unataka kuchangia point. Una nini wewe?
Mabangi tu. Nani ananyosha huko nyuma? Fred. Yaani bangi. Utafikiri bangi ndio imenyosha mikono, mtu anaambiwa bangi. Unaona bana. Kwa hiyo tutafute pesa tuheshimike. Unajua ukiwa
Ya, tafuta pesa hata mtoto wako hata mtoto wako anakuwa na respect.
kabisa mtaani atapigwa kwenzi mno.
Lakini kama huna pesa.
Unaona bana baraka pigwa toka. Mtoto anakuwa yani kama vile choko, anakuwa vile choko mtoto, lakini kwa sababu babake anajulikana hana kitu. Lakini kama una pesa, acha bana Hamisa ale burudani kule na Watasha.
Yeah. Yeah. Na watu ambao wameshatafuta pesa.
Wameshatafuta pesa. Kwa maana yake fresh.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.